Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani, Allahu jalla jalalu ametuhimiza kuwekeza mali ambazo ametupa yeye kwa uwezo wake tuziwekeze katika dini, na miongoni mwa uwekezaji mkubwa katika dini ni kujenga nyumba zake Allahu jalla jalalu, yani misikiti, ambapo nyumba hizo ndani yake Allahu jalla jalalu anaabudiwa. Kwa kutilia mkazo jambo hili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaelezea fadhila ambazo anazipata mja anapojenga msikiti. Mtume anasema, man bana lillahi masjidan saghiran kana au kabiran bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga nyumba ya Allah msikiti ukiwa ni mdogo au mkubwa, basi Allahu jalla jalalu atajenga nyumba katika pepo yake, yani atamjengea nyumba mja huyu alijenga msikiti katika pepo yake Allahu jalla jalalu. Ewe ndugu yangu katika imani, mwenye mali na hata ambaye wewe una kipato kidogo, unaweza ukachangia tofali moja kuwezesha ujenzi wa msikiti, hata ukajenga msikiti ukapata fadhila hizi, kwani haya maisha ya dunia tulionayo ndugu yangu katika imani ni mafupi. Hivyo basi mali zetu tuziwekeze katika dini, mfano ujenzi wa misikiti na mambo mengi ya kheri kama kuwasaidia watoto yatima, ili tu tupate faida hizi kubwa kabisa. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na Mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.